Na wakazi wa Mgange Nyika, hapa ni eneo bunge la Wundanyi, kuhusiana na mjadala wa siku ya leo kuhusu miaka 3 ya serikali ya Kenya Kwanza. Tupate baadhi ya maoni yao kuhusiana na swala zima la maendeleo, vile vile ufisadi na swala zima la uongozi.
Kwa miaka 3 ya Rais William Ruto, sisi kama wakazi wa Taita Taveta tuseme tu ukweli, hakuna kile ambacho tunaweza sema Rais Ruto ametufanyia kama watu wa Taita Taveta ama kutimiza ahadi zake. Mimi kwanza ni mkazi wa Wundanyi. Ruto amekuwa akitumia barabara ya Mto Mogoti, Mbale, Bura, Wundanyi, Bura, akisema kwamba atatupatia lami, lakini miaka 3 sasa hiyo lami hatujaiona. Ama jamaa, mmeona lami?
Hamna.
Jambo la pili, Ruto alituahidi Taita Taveta atatupatia 50-50 shares za Tsavo, lakini mpaka leo Ruto bado anashinda akizungusha viongozi wetu wa Taita Taveta. Jambo lingine, ukiangalia masuala kama ya affordable housing na masuala tofauti tofauti, hizi kazi zote amezipatia mabwenyenye ndio wanafanya. Young contractors hawapatii hizi kazi. Na hata ukiangalia ni cha kushangaza sana kwamba huyu ndugu ambaye anaitwa David, utapata kwamba rais wetu wanajificha hapo nyuma yake ili kuendelea kumpatia nguvu ya kufanya kazi zile kubwa kubwa. So sisi kama watu wa Taita Taveta tunaweza sema kubadilisha uchumi wetu bado hatujaweza kubadilisha.
Naweza nikasema kwamba hizo miaka 3 amefanya kama rais, hajaona chochote amefanya. Tukiangalia kwa upande wa uchumi, uchumi wa Kenya kwanza, kwanza Kenya Kwanza imeingia, tumeona umeshuka chini sana. Hatuoni maendeleo yote yanafanyika, maisha ya gharama imepanda juu, hata mambo hakuna mambo inaenda, mambo kama imesimama. Kitu tutasema kwamba huu bwana ameshindwa na hii serikali, na kwamba hii serikali inahitaji mtu ambaye anaweza katambua mtu wa juu na mtu wa chini. Sasa hii wale mabwenyenye ambao wako na mali zao ndio wanajua kwamba wao ni Wakenya, lakini sisi ambao tuko chini hatujivunii kuwa Wakenya.
Kitu ya kwanza siwezi sema nakubaliana naye ama napinga naye, kwa sababu uongozi inategemea ajenda za kiongozi anayetuwakilisha, itategemea na watu wenyewe. Sasa hapa tuko na viongozi wa local ambao wanafaa kuchukua ajenda zetu wazipeleke huko mbele. Wao kitu ya kwanza, miaka nenda miaka rudi, wanabishana na uongozi ulioko madarakani huko juu. Sasa tutapata nini? Kitu ya kwanza nilikuwa napendekeza viongozi wa ground wakuje waangalie ajenda za wananchi, ndio sasa hizo ajenda zitusaidie. Maanake tukisema tunalaumu Ruto, Ruto hata Mgange atajuaje mtu wa Mgange amelala vipi? Wakati tuko na viongozi hapa hawaishi Mgange, hawatembei Mgange, tunakuja kuona msimu ya siasa, wanakuja wanatupatia 50 50 ma t-shirt. Sasa kati ya viongozi na wananchi nani corrupt? Kila mtu ni corrupt. Lakini sasa tukisema eti kila mtu ni corrupt, bado tutakuwa tunakosea, maanake si tunatafuta corruption. Corruption kuipata ni kila mtu awajibike, kuanzia mwananchi, kiongozi wa ground, ndo tulaumu sasa kiongozi wa juu. Yangu ni hayo.
Nam ni baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili zima leo hii kutoka hapa Mgange Nyika. Narejesha usukani kwako studioni Chichi. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Nam, shukran sana Julius kwa kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na vile ambavyo wanahisi kuhusu uongozi wa Kenya Kwanza. Mimi hapa nitarejea studioni niweze kuungana na wale ambao ni wachanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa, pia wanieleze wanaona vipi.